Mimi Julius Kalanga Laizer, mkuu wa wilaya ya Karagwe, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2024 kutoka kwa ndugu yangu na rafiki yetu Mathias Kahabi, mkuu wa wilaya ya Ngara, pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa sita wakiongozwa na Comrade Godfrey Eliakim Mzava pamoja na wakufunzi wao wakiwa watatu na waratibu wa mwenge ngazi ya mkoa, na Mwenge wa Uhuru 2024 ukiwa katika wilaya ya Karagwe utakimbizwa kilomita 25 mpaka eneo la Mkesha. Katika eneo la wilaya ya Karagwe, mwenge utakagua, itatembelea na kufungua miradi saba yenye jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 13,708,478 na senti 28. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Taifa waliopima virusi vya ukimwi walikuwa 176, Mee 134 na K 42. Waliokutwa na maambukizi hakuna, ni sifuri. Waliopima malaria walipima jumla 147, Mee 57 na K 90. Waliokutwa na maambukizi ya malaria ni 9, Mee 6 na K 3. Uchangiaji wa damu salama ni chupa 72. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba sasa nikukabidhi taarifa hii na nikuruhusu usalimie wananchi na kutuaga uendelee na safari.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni lazima tuwashukuru ninyi ndugu zetu wa Karagwe kwa sababu mmetutunza na kutuhudumia vema, ndio maana pia tumeendelea kuwa salama na afya zetu zimeendelea kuwa timamu kabisa. Kwa pia Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na sisi tunaendelea kuamini pia kwa neema hiyo hiyo ya Mwenyezi Mungu, nanyi pia ndugu zetu wa Karagwe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako yote na wananchi, mtakuwa pia mko salama kwa kipindi chote hiki cha Mwenge wa Uhuru hadi sasa, maana hatujapokea taarifa yoyote ile mbaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nakiri kupokea taarifa ya mkesha na hali ya upimaji wa afya kama ambavyo umewasilisha mbele yetu hapa hivi punde, ambayo imetupa picha nzuri kwamba watu wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea kuwa imara, na wale waliokutwa na changamoto ya ugonjwa wa malaria basi watakuwa tayari wameshaanzishwa tiba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tunashukuru watu ambao wamechangia damu chupa 72 kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine, maana kuna mtu mmoja yuko pale hospitali anasubiri uniti moja tu ya damu ili maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo ndugu zetu wa Karagwe ambao kwa moyo mkunjufu kabisa mmechangia damu, maana yake mmeokoa maisha ya wengine. Hongereni sana kwa moyo wa kizalendo na tunawashukuru sana, Mungu atawabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ratiba inatusoma sasa, tuelekee kwa ndugu zetu wa Karagwe. Sisi tuna amini ndugu zetu wa Kyerwa. Unaona Karagwe inavyokaa kichwani sana. Mambo yenu mazuri. Ndugu zetu wa Kyerwa, lakini tunawashukuruni sana kwa mashirikiano makubwa ambayo tumeyapata hapa Karagwe. Tumekesha vizuri na Mwenge wa Uhuru mpaka hii asubuhi, na mpaka sasa watu bado wapo kwa wingi kabisa, maanake watu bado wanaendelea kuutamani Mwenge wa Uhuru. Lakini ndugu zangu, itifaki ni siku moja moja tu. Sasa ni zamu ya ndugu zetu wa Kyerwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sisi tumefarijika sana kuwepo hapa Karagwe, tumepokelewa vizuri, tumefanya kazi vizuri, tumepata ndugu wazuri na marafiki wazuri hapa Karagwe. Mungu akitupa neema tutakuja kukutana tena. Lakini wale ambao mtabaki hatutakwenda kule, maana nimeambia kilomita kama 55 hivi. Wale ambao watabaki hapa, sisi tunatakia kila la heri, mbaki salama, Mungu aendelee kuwabariki. Lakini tukumbuke uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye Novemba 27, kila mmoja ashiriki kikamilifu. Wale ambao wanatamani kuchaguliwa kuwa viongozi wasisite, waende wakachukue fomu waombe ridhaa hiyo. Lakini pia sisi wapiga kura tujiandae na kujitayarisha vizuri tarehe 27 Novemba, twende tukatimize haki yetu ya kikatiba na ya kidemokrasia.
Lakini pia uhifadhi na utunzaji wa mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni jambo la msingi, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa sababu mazingira ndio tunayotegemea kwa kila kitu. Lakini pia lazima tutendee haki hata vizazi vinavyokuja vikute mazingira ambayo yatasaidia na wenyewe kuendesha maisha yao. Kwa lazima tuyapende mazingira haya na kuyatunza tena kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu ndio na yenyewe yanatusaidia na kutusapoti kufanya shughuli zetu zote za kila siku za kiuchumi, lakini pia za kijamii. Kwa kila mmoja achukue wajibu wake. Lakini pia tuongeze nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria pamoja na ugonjwa wa ukimwi. Tusisahau wala kujisahau. Afya ndio mtaji wa kila kitu. Lakini pia tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya ili wao waweze kuchukua hatua katika udhibiti. Kwa hiyo unapoona biashara ya uingizaji, biashara yenyewe, usambazaji ama matumizi ya dawa za kulevya, usinyamaze. Toa taarifa, vyombo vya usalama vipo, lakini pia toa taarifa kwa viongozi wapo, watachukua hatua mara moja. Lakini pia vitendo vya rushwa, tukatae kabisa rushwa kwa dhati ya mioyo yetu. Kila mmoja akitimiza jukumu lake vizuri, maana tunaambiwa jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, timize wajibu wetu. Kwa kila mmoja asimame kwenye nafasi yake vizuri kuikataa rushwa, na adui huyu ataondoka kabisa katika jamii yetu, na haki itaonekana inatendeka katika kila nyanja, na kila mmoja atapata haki yake na kuendelea kufurahia mafanikio makubwa sana serikali yetu ya awamu ya sita ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lishe bora ndio msingi wa afya imara. Tusile kwa kujaza matumbo, bali tule kwa kuzingatia tunachokula kama ambavyo tunaelekezwa na wataalamu wa lishe. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kwa ajili ya kuanza ratiba kuelekea kule Kyerwa.
Mimi Julius Kalanga Laizer, mkuu wa wilaya ya Karagwe, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Zaitun Abdalla Msofe, mkuu wa wilaya ya Kyerwa, ikiwa inawaka, inameremeta na inang'aa, na kukabidhi pia kiongozi wa mbio za mwenge na wenzake sita, akiongozwa na ndugu yetu Godfrey Eliakim Mzava. Ee Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Zaituni Abdalla Msofe kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kyerwa nakiri kupokea kutoka kwako Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer, mkuu wa wilaya ya Karagwe, Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta, pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa sita wakiongozwa na kiongozi wao ndugu Godfrey Eliakim Mzava pamoja na wakufunzi wao na wataalamu maafisa kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira na timu ya mkoa. Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Kyerwa utakimbizwa umbali wa kilomita 83 ambapo utazindua, utakagua, utatembelea na kuweka jiwe la msingi katika miradi ya maendeleo sita yenye thamani ya shilingi bilioni 8.5. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Basi niwaombe watumishi wa Kyerwa ambao wako kwenye mstari, naomba tusishike kitu chochote mkononi.